Malisa alikuwa ananinyonga.
Mm.
Aliniambia, "Anita, ukijaribu kusema kitu umeona kwa hii nyumba, ukijaribu tu kufungua mdomo, ni mimi na wewe."
Mm. Mm.
Mi nilishangaa sana na Calvo.
Mhm.
Yeah, so hadi hiyo time nikamnini, nikamshika hizi, si unaona venye unashikanga mtu na nini ndo upate ameacha kuota.
Mm. Eh. Mm.
Akaamka.
Mm.
Sa kuamka
Mm.
nikamuuliza, "Hey, unajua kitu unafanya ama unajua kitu unaota?"
Mm. Mm. Aliamka vile ulimshika hivyo? Mm.
Akaniambia, akaniuliza nimeota.
Mm.
Nikamwambia ewe umekuwa ukiota kutoka ulale.
Mm.
Akaniambia akaniambia ako na usingizi mob, so juu nimemwamsha adhani kaa ataota tena.
Mm. Mhm. Mhm.
Mi nikamwacha akalala.
Mm.
But mi hiyo time nikaamua kuamka niende washroom kiasi.
Mm.
Kwenda washroom kurudi, ai, mi kaona kitambaa imetokea chini ya nini, chini ya bed.
Mm. Kitambaa? Mm.
Ezi nilionanga kitu kaa kitambaa.
Mm.
So nikaenda kuinama niangalie nini hiyo.
Mm.
So kwenda kuinama,
Mm.
yani huwezi amini kitu nilipata. Yani mapanti.
Eh. Panti hizi za mademu ama zipi?
Acha, si ndo hizo sasa suruali za mademu, na si moja, si mbili, si tatu.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Nikashindwa, ai, si Calvo aliniambia tena hana demu.
Mm.
Alafu hizi ukiangalia hizi suruali ni za mademu wa different sizes.
Mm.
Like si suruali zinatoshana zile tunaweza sema ni za mtu mmoja.
Mm.
Na mob zilikuwa na damu.
Mm.
Sijui mademu walikuwa wananyesha ama ni nini.
Hizo maswali zilikuwa na damu, uliona we damu?
Damu, like damu.
Eh.
Si eti ni rangi ilikuwa imepakwa ama nini.
Eh.
Hiyo ni damu niliona.
Mm.
Ai, mi hiyo kwanza mi nikashtuka kwanza, like hadi nikaanza kutetemeka.
Mm.
Ai, nikasema, si nimemwamsha saa hii.
Mm.
Kuangalia tena mi hadi napata mavitambaa bana.
Mm.
Vitambaa zingine za white wale zinaloa damu.
Mm.
Nikashindwa, ai, kwani nini inaendelea hapa?
Mm.
Damu, mtu anaota, then masuruali ziko na damu na vitambaa.
Mm. Mhm. Mm.
Nikaanza kushindwa, hao wasichana, na kwanza nilijiuliza, wasichana kwani kila msichana akikujanga hapo anakuanga ananyesha?
Mm. Mm.
Alafu ai, kwani wanakujanga na wanaacha pandika hawajafua?
Mm.
Sa mi enyewe nilitoka hapo na maswali mob sana.
Mm.
Yaani hadi nilishindwa tu kitu ndafanya.
Mm.
Na ujue nilikuwa nimeambiwa na kuna mtu tu, mi sitamsema ni nani.
Mm. Mm.
Ezi ni mtu tu wa karibu na yeye.
Mm.
Alikuwa ameniambia Calvo amekutrick.
Mm.
We jua tu amekutrick.
Mm.
Hapo hakuna mapenzi.
Mhm.
Like Calvo kuna kitu anataka kutoka kwako.
Mm.
Apart from the title deeds, the passport na my ID, hizo vitu zote, kuna kitu Calvo anataka kutoka kwako.
Mm.
So but mi sikumwamini.
Mm.
So hata wewe uliona venye Calvo alikuwa anaongea, alikuwa anakaa ni kama mtu ako serious na chenye ananiambia.
Mm.
So mtu mi singe suspect. So hadi huyo akiniambia hivyo nini tu unaambiwa tu na mtu kitu ya mtu alafu unapuuzia. Sasa unasema ai, hapa Calvo ashaifanya mambo mob, but hizo tumefika tuanze kutrikiana, sidhani.
Mm. Mhm.
Sasa hapo ndo nilianza kurealize, oh, so chenye niliambiwa ni ukweli.
Mm.
Yeah, so mi sasa tu niko tu hapo natemeka kitu, naambia tu Mungu, Mungu wangu wake, mimi tu nisaidie, nisaidie tu venye uwezavyo, aki tu nitoke tu kwa hii nyumba nikiwa salama.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Hadi nikaanza mimi kwa mwenyewe najiuliza asubuhi itafika saa ngapi nitoke hapo juu.
Mhm.
We, mimi hizo vitu zinaogofya. Nakwambia hata afadhali venye nilikuwa nimefungiwa.
Mm.
Kufungiwa niliona inakaa better.
Mm.
Yaani hadi nilijiuliza kwani nimejileta wapi?
Na alafu ukiangalia hizo masuruali Calvo kukuona ukiziangalia kutoka chini.
Nimejileta. Acha nikwambie, sasa sikuwa nimefika huko.
Mhm. Mm.
Sasa time yenye nimezubaa zubaa hapo nimeng'ethia ng'ethia.
Mm.
Nikiangalia, mi nilizubaa, mi yenyewe nilizubaa nikiziangalia hapo.
Mm. Mm.
Ai, sasa ndo nilisikia ai, nini, niliona tu amepinduka.
Mm.
Kupinduka sasa ndo nilinotice ameamka. Venye aliona nimekaa chini, akaniambia, "Anita, unafanya nini hapo chini?"
Mm.
Like hakuniita na ile upole. Ezi nilikuanga sauti ya ukali. Like, "Anita, what are you doing there?" So we nikashangaa guy. Sasa hapo saa woga ikazidi.
Mm.
Nikakuja nikamuuliza, "Guy, hizi ni nini Calvo? Masuruali ziko na damu na mavitambaa zinafanya nini chini ya bed?"
Mhm.
Calvo alijam. Like mi sijaiona mtu kitu kaa hiyo kwa maisha yangu.
Mhm. Mm.
Alijam na venye alijam, as in, tukaanza kung'ang'ana, ukapata kuna venye tukaanza kukimbizana hapo bed.
Mm.
Anataka kunishika, amechange kabisa venye amepata nimeona hizo vitu. Ya kwanza ilikuwa ndoto, kaniambia tu ni ndoto, hajui chenye kilikuwa kina happen, tukaachana na hiyo. Sa hii ya suruali, sa hapo ndo nilijua enyewe ni kitu serious.
Mm. Mm.
Sa ukapata na tunakimbizana.
Mm.
Sio mi mwalai, mi siwezi chochote, nilikuwa nalia.
Mm.
Sa hiyo katikati ya hiyo harakati ya kukimbizana mi nisikia tu nimechoka.
Mm.
Alafu mi nikajiachilia tu hapo hivyo kwa kitanda, nikasema chenye kita happen tu ki happen.
Mm.
We, si mwanaume alikuja akanishika, nilikapigwa tu, nikipigwa slap.
Mm. Mm.
Then ukapata kuna venye anajaribu kuninyonga.
Mm. Naona hapo kuna maalama.
Hapa hivi. Yaani nikaona tu anajaribu kuninyonga.
Mm. Mm.
Sa venye niliona mi yenyewe mi nitakufa tu.
Mm.
Mi nitakufa. Mi
Acha.
nili si unajua
Kwani zilitokea hadi huku? Alikuwa anaingiza kucha ama?
alikuwa ananinyonga. Mi hadi sielewi, mi nilikuwa nanyongwa, nagonganishwa.
Mm. Mm.
Yeah, so mi nikaamua acha nitafute venye tu nitafanya.
Mm. Mm. Mm.
Mi kitu tu niliona tu, nilichukua kichupa kilikuwanga hapo kando yake.
Mm.
Kichupa tu hichi cha soda, alikuwa sijui alikuwa amenunua soda akakunywa.
Mm.
Imagine mi nilimpiga nayo, nilimpiga nayo hapa.
Mm. Mm.
Na si eti unaona venye unaweza piga mtu ashtuke.
Mm.
As in na yeye alikuwa na nguvu extraordinary.
Hakushtuka hata kuumia.
Hakushtuka, hakuumia.
Mm. Eh.
Sasa mi nikauliza, guy, mi nitakufa nikiona.
Mm.
Nikamrushanisha, nikaanza sasa hiyo time nikaanza kukemea.
Mm.
Nasema shindwe.
Mm.
Naomba tu Mungu.
Mm.
Kitu naambia tu Mungu. Enyewe si ukapata hiyo jina ya shindwe katika jina la Yesu.
Mm.
Sinizi nizo saa nguvu zinamwishia.
Mm.
Venye niliona nguvu zinamwishia saa mi ndo nilipata nini, nikamrushanisha. Nikaona amegongwa na ukuta.
Mm.
At least amezirai.
Mm.
Nilikwambia nilitoka hapo mbio. Na sijui kumbuka, sijui funguo za geti mahali zipo.
Mm.
Nilifungua bedroom, nikaifunga, nikamfungia hapo.
Mm. Mm.
Na nikaenda sitting room, nikaanza kutafuta funguo.
Mm.
Kutafuta sitting room funguo sizioni.
Mm.
Naangalia wapi wapi, chini ya cushion sizioni.
Mm.
Sasa nikaenda kitchen. Kwenda kitchen sasa ndo nilienda nikapata mafunguo mob, sikuwa najua ni za nini zote.
Mm. Ulipata mafungo mingi. Mm.
Sasa ndo nilichukua, mi nikaamua, ukiona kati ya hizo funguo zote mi nilijua hakuwezi kosa moja ya gate.
Mm. Mm.
Nikaenda nikafungua gate.
Mm.
Niling'ang'ana though hadi mimi kwa unajua sio kwa ile harakati ya umeshtuka, unang'ang'ana, umetetemeka. Mi nikafungua. Kufungua, mi tu nilisema ni asanti. Mi funguo zenyewe hadi sikuzibeba. Mi hadi sijui, I think niliacha tu kwa gate kazi imehang. Mi nilikimbia, nilitoka mbio. And guess ilikuwa saa ngapi?
Saa ngapi?
Saa 8. Saa 8 ya usiku. Mi nilikimbia. And in fact before tuende huko kwa nini, kwa no, chenye nilikuwa nataka kukuambia. After nimetoka kwa gate, nilikuwa nimesahau kukuambia like Calvo hadi hiyo time alikuwa amelala. Yaani msee alikuwa ana scroll, ana nini, ana roll ka nyoka.
Alikuwa roll kama nyoka?
Kama nyoka.
Wapi hapo kwa kitanda?
Msee kwa kitanda.
Ehe.
So uniambia hata mimi unalalaje na mtu kaa huyo ana roll kaa nyoka. Yaani mtu ana roll kaa nyoka, anatoa masauti zingine hadi hazieleweki. Then mi sa hiyo time saa tunaendelea, time alikuwa ananinyonga. Aliniambia, "Anita, ukijaribu kusema kitu umeona kwa hii nyumba, ukijaribu tu kufungua mdomo, ni mimi na wewe." Sa mi nikasema we, and imekuwa serious juu enyewe ukiona mtu akikwambia hivyo, huyo mtu sa ujui anamaanisha aje, ujui atakufanyia nini, maybe huyo mtu anaweza hadi kuua. So mi saa hiyo kitu ikafanya saa niogope kabisa. Saa hiyo time si nikwambia ni saa turudi kwa kwenye nilikuwa saa nishafungua gate nakimbia. Sa hiyo time nakimbia, mi kwa bahati ya Mungu nikaona tu ilikuanga tu gari. And then si unaona saa watu huenda, I think huyo msee alikuwa ametoka party fulani. Huyo alikuwa amelewa, alikuanga na bibi yake. I think bibi yake ndo alimwambia asimamishe gari, waangalie huyu msichana anakimbia usiku ni nani.
Umeniambia ilikuwa saa ngapi usiku?
Ilikuwa saa 8. Saa mi niko na gari imekuja imesimama. Mi bado mi hiyo time mi nasema ai, mi nikaa nakufa juu mi hadi hiyo time kwanza mi nisha lose trust na watu wote. Sasa mi nikaona tu gari imesimama kando yangu. Wakaniuliza, "Msichana, nini mbaya?" Nikaambia, nimetoka mahali mi sikuwafungulia roho hizi niwaambie chenye kime happen. Niliwaambia nimetoka mahali fulani na kuna watu wako nyuma yangu wananikimbiza. So lazima ningejitetea nijue venye watanisaidia. Mi wakaniambia, "Ingia, unaenda hadi wapi?" Nikawaambia mi hadi mkinifikisha stage nitajua venye ndafanya. Walinisaidia wakanifikisha stage, mi nikajipea shughuli, wao wakarudi. Mi sasa kufika kwangu, yani tu hadi nilikuwa tu nasikia kila mahali panauma. Sasa hapo sasa ndo nilianza kusikia maumivu, naumwa hadi nikaanza kuumwa na kichwa, ukapata tu si uko fine. Sasa ndo mi nikakumbuka venye Calvo aliniambia, nikasema hata kama Calvo alinikataza kusema chenye kime happen, mi better tu niseme, nikufe tu watu wakijuanga.
Uende hospitali ukaangalia hizo vidonda ni za nini zenye ziko kwa shingo? Ama hukuenda?
Sikuenda, but nikabuy dawa na dawa napaka, na nilienda tu chemist nikaelezea, nikapewa dawa ya kupaka na mapainkiller. Sa mi ndo nilikaa chini nikasema hata kaa Calvo aliniambia nisiseme, mi acha tu nikuje niwatafute niambie watu chenye kili happen. So in case hata kama ni kukufa, hata kama nini itanihapenia, watu wakae wakijua kulienda hivi na mwenye anafaa kublamiwa ni Calvo.
Wajue ni Calvo.
So haina haja nikae hapo nikose kusema na kitu mbaya hadi hata kaa sijasema, unajua unaweza kosa pia kusema na ihappen. So mi nikasema better tu nikuje niseme tu, ikuende tu venye kutaenda. So watu mi chenye tu naweza waambia mimi sasa, mi niambieni tu kitu ndafanya, juu mi naona tu maisha yangu iko hatarini. Mi ni kwa mi mwenyewe nimeamini tu Calvo amechange, ameokoka, as in, na pia mi nilikuwa nimeamini tu venye alisema. As in mi kumchukulia ako serious, anataka turudiane. Sikuwa najua kaa Agenda yake ilikuwa hivi. Mi nilishtuka. So hicho ndo kitu kili happen na bado na feel bado mi niko na woga. Hata sahii ukiniona hapa niko na woga sana. So sijui kitu kinaweza happen the next minute ni nini. So mi niko tu. So mi nataka tu mniambie mnaona nifanye aje, maybe mnaweza nisaidia. So nita appreciate sana.
So guys, umesikia what happened to Anita, alipitia magumu. Hata mkimwona sasa hivi tunafai kuambia Mungu ni asante. Juu kenye nimesikia hata mimi ningeona skulls za watu, sijui za mbuzi, sijui kama ningekaa kwa hiyo nyumba. Na by the way ako na vidonda kutoka huku nyuma, so sijui alikuwa anamfanya aje. But we thank God Anita ameenda chemist akapewa at least dawa za kupakapaka. Hope Mungu atamponya na atakuwa sawa. So Calvo, please stop lying to people that umekuwa mtu mzuri. Stop telling people that umeokoka. Stop, yani tafuta njia zingine, si eti unadanganya msichana tunataka kukua naye kwa mapenzi, alafu baadaye unaenda kumfanyia matendo kama haya. Unyama, yani wacha tu unyama ukutoke kabisa. Be a real person, stop faking your life. And by the way, unaweza chukuliwa hatua kali tena sana. Juu nyumba ya mtu inakaa aje na hizo vitu zote? Kwani wewe ni mganga? Kama ni mganga ili tuambie mimi ni mganga nafanyanga kazi uganga, tujue hivyo. So I'm not happy about the story that nimesikia kutoka kwa Anita and I pity Anita. And for me kenye kuambia Anita, usirudi kwa huyo mtu tena hata akwambia aje. Just stay your life and focus with your life. So guys, you can advise Anita and also please remember to pray for her because kenye amepitia is not a small thing, it is a big thing. So for now, I don't have much to tell you, but let us hit to 100K subscribers to the PL's channel and all shall be good. I know that we can make it. So for now, I don't have much to say, but bye bye.